Mchezaji aliyeibiwa airport Fabrice Ngoma ameendelea kuonyesha kiwango kikubwa ndani ya Simba kwenye mechi za pre-seasons. Mechi ambayo Simba Sports Club walicheza na kupata ushindi wa mabao 2-0, bao likifungwa na Kibu Dennis Mkandaji pamoja na John Raphael Bocco, kapteni wa klabu ya Simba Sports Club. Fabrice Ngoma ameendelea kuonyesha kiwango baada ya kuwakadisha watu wazito huko Uturuki baada ya kufanya vitu ambavyo kila mmoja angependa vifanye. Fabrice Ngoma, mchezaji ambaye alikuwa ameibiwa na klabu ya Simba, kama vile ambavyo Simba wenyewe walisema kwamba ni mchezaji ambaye walimuiba airport kisha wakamsajili na kumuweka ndani ya kikosi cha Simba Sports Club, huku viongozi wa Yanga wakikaa macho wakisema kwamba mchezaji wetu yuko wapi. Ni story fulani hivi amazing ambayo ukisikiliza basi utasema yes, it's something that iko fresh. Ukitizama kwa sasa Fabrice Ngoma ameendelea kuonyesha kiwango bora baada ya kufanya vyema katika michezo miwili ambayo Simba Sports Club wamecheza. Amefanya vyema, amekuwa akiwakalisha Waturuki licha ya kutokuwa uwanjani kwa muda mrefu, lakini still Fabrice Ngoma amefanya vyema ndani ya klabu ya Simba haswa kwenye michezo ya pre-seasons. Mambo mengi, muda ni mchache. Simba Sports Club imepata dodo kumpata Fabrice Ngoma, kiungo fulani hivi ambaye ameichezea timu ya Morocco Raja Casablanca, ukiacha Raja Casablanca, AC Vita Club pamoja na klabu nyingi ambazo ukitizama Al Hilal ya Sudan, klabu fulani ambayo imekuwa ikifanya vyema licha ya kutopata nafasi ya kufuzu robo finali msimu uliopita, lakini still ni moja ya timu ngumu sana kwa Afrika. Fabrice Ngoma, fundi ndani ya Simba Sports Club.